Pambano limekamilika, pambano la siku kwenye upande wa boxing limekamilika na tumeshuhudia Abduli Ubaya kutoka Tanzania akiibuka na ushindi dhidi ya Ivan Magumba kutoka nchini Uganda, Fadi Mayombo.
Huyu Fadi Mayombo. Ilikuwa Ivan Magumba, Ivan Magumba kapata injury. Huyu kakuja kama substitute. Sababu hatukutaka match isikue mpaka tukapata huyu substitute. Ya tukapata hata notes ya siku, yani tulikuja na basi. Tulianza mwendo Monday, hapa tulifika Alhamisi. Uchofu na hatukupata muda ya kuzoeza vizuri. Lakini ngumi ni hivyo. Hamna neno, lakini bora ni muamuzi alikuwa, yani yule alikuwa anamtupanga chini na mwamuzi hakumpatia hata yule public warning. Hiyo ilikuwa makosa. Kaacha mpaka huyu kapata injury wakati alivyomsukuma chini, kapata injury mkononi.
Nataka uniambie hakujiandaa, amekuja kwa sababu kuna mtu mwingine alipata majeraha, lakini ulivyoona pambano umelionaje kwa ubora wake, performance yake?
Yeah. Performance ingekuwa nzuri, bora injury kamkosea. Kwa ajili yule alikuwa anamsukumaga chini mara nne na referee hakumpatia warning. Angempatia public warning asijarudie, lakini
Haijakuwa.
haijakuwa.
Unatamani kuona akipata muda wa kujiandaa alafu akapambana naye tena?
Hamna shida, tuko tayari, tukipewa na wazi tutamchapa huyu.
Mnamchapa huyu. Leo Golola ameshinda na Mandonga Mwanza.
Kamchapa Mandonga.
Taarifa unazo?
Sawa kabisa sana.
Umefurahia? Kweli?
Yule mdogo wangu mimi ndio nilikuwa namfundisha ngumi kabisa, au zaidi hao wote watoto wangu.
Mdogo wako, Golola mdogo wako. Wewe ndo mwalimu wake, teacher. My friend.
Na Ivan Magumba naye mtoto wangu kapata mpaka yani singetaka mache ikosee.
Tatizo. Kuna kitendo kilitokea pale wakati pambano linaendelea. Alienda chini kijana wako, refari akamnyanyua, na tunaambiwa kanuni ama taratibu za mchezo wa ngumi haziruhusu mwamuzi kumuinua.
Mara tatu.
Hii imekaaje kwako? Umepokeaje? Wewe
Yani kwa mfano referee kangepatia yule warning asijarudie. Unaona, yani na referee mwenyewe akaona ati ilikuwa makosa mpaka akaja amuinunue. Unaona? Na referee akumpatia yule warning. Kaacha aendelee.
unafikiri kuna tofauti ya waamuzi wa Tanzania na Uganda kwenye mchezo wa ngumi?
Sana sana. Sisi wetu ngumi ndio nazungumza. Sio hamna favor. Wacha mkono ilie, wapigane, watu wapigane mpaka watu waone
My friend, nataka tuambie kile ambacho anaondoka nacho leo kama lesson kurudi nacho nyumbani Uganda.
kujiandaa tu.
Nataka yeye atuambie.
Baagala bagambe nti gwe bagambe nti genda kwetegeka.
I speak English.
Yeah. Speak English.
I don't know.
Yeah, gwe yogera mu Luzungu.
Bagambe ntya?
Nti kuddamu kwetegeka nze nzije mu chapa.
Yeah, I'm ready for the rematch.
Anasema yuko tayari kwa mchezo huo.
We kwa rematch.
Nataka yeye atuambie alivyomwona Ubaya bondia alipigana naye.
Yeah.
The man, he was not in my weight. They just brought me for the substitute. Me, I'm welterweight. Me, I'm welterweight. She's a middleweight. You get?
Uzito wake sio wa huo, lakini sawa sawa, lakini huyu amekuja kwa mbadala na amepigana kwenye uzito tofauti, kakubali.
Yeah. Hata ukienda kwa box huyu Yeah.
Tumlaumu nani?
Tulijua, lakini ni yule hata kwenye kupima yule alikuwa 83. 88.4.
Alizidi.
Huyu kapima 683.
Oh my God.
Yeah. Uzito ya yule ilikuwa juu sana.
Irudiwe Uganda.
Alikuwa overweight yule. Yani
Sasa imekuwaje? Mbona mwalimu unanichanganya?
uzito ingekuwa 686. Huyu alikuwa 83.
Kanuni taratibu zinasemaje mtu akizidi uzito kwenye pambano la namna hiyo anawalipia nyinyi?
Anatulipia.
Amefanya hivyo?
Hao
Imefanywa hivyo?
sisi tuliacha kama yule ameshindwa na weight. Na itabidi huyu watulipe huyo hiyo kila ambao akatusinda.
Na imefanywa hivyo?
Lazima ni sheria.
Hiyo lazima itafanyika. Irudiwe Uganda ama irudiwe Tanzania baba?
Hata mahali wapi ukipozidi na uzito na ile yenyewe unamlipa yule au mpaka ndio ifanye weight.
Rematch iwe Tanzania au iwe Uganda?
Mahali popote.
Mpo tayari? Asante.